بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao cha jana jina Al-Basir, na walillahi alhamdu wal minna tulisoma maelezo yanayoeleza maana ya jina Al-Basir kuwa ni muona wa kila kitu jumlatan wa tafsilan, hakuna kinachofichikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukafikia katika sehemu inayozungumzia muktadhayat ya hili jina la Al-Basir, na maneno ya Sheikh akasema, waman yata'ammal al-ayat التي وردت في Quran الكريم مختومة بهذا الاسم وهي تزيد على الأربعين يتبين له ذلك. Yale mambo yaliyomo ndani ya hili jina huwa mja kujidhalilisha mbele ya Allah, yale yaliyobebwa ndani ya hili jina ya mja kuwa na muraqaba, kuhisi kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia daraja ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hii daraja haifikii isipokuwa aliyefahamu vyema maana ya jina la Al-Basir, mwenye kuona subhanahu wa ta'ala. Na yule anayezingatia namna zinavyoishia aya za Quran kwa hili jina atabainikiwa na hilo. Kisha akaanza kueleza mifano ya aya zilizoishia na jina hili, na tukasoma mfano wa kwanza na wa pili, na leo biidhnillah ta'ala tutasoma bakia ile mifano tumalizie. قال الشيخ حفظه الله تعالى وختم به قوله: هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura At-Taghabun, yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi, basi wapo miongoni mwenu makafiri waliokufuru na wapo miongoni mwenu waumini. Kisha akasema, wallahu bima ta'maluna basir, na Allah ni mwenye kuyaona yale mnayoyatenda. Ay basirun bis-salihi wat-talihi wal-mu'mini wal-kafir. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaona wale walio wema na walio waovu, kadhalika waumini na wale waliokufuru. Wayajzi kullam bima yastahiqu, na atamlipa kila mmoja kwa kile anachostahiki. Kila mmoja atalipwa kulingana na amali yake, kwa sababu Allah yuwaona. Ndio maana hapa akasema, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Wa khatama bihi qawluhu kadhalika, hili jina al-Basir akalihitimishia kauli yake, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, Hakika wale wanaopotosha ukweli uliomo katika aya zetu hawafichikani kwetu sisi, tuwajua, tuwaona, hawezi kujificha. Afaman yulqa fi an-nari khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah, je, atakayetupwa motoni ni bora au atakayekuja kwa amani siku ya kiyama? Watakuwa sawa kweli hawa wawili? Wale ambao watatupwa ndani ya moto wa Jahannam ni kama kusema la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizun. Hawako sawa wala haiwezekani kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Bila shaka watu wa peponi wamefaulu, tena kufaulu kukubwa mno, hakuna mfano wake. I'malu ma shi'tum, tendeni mpendavyo. Kuna wengine hawaelewi, saa nyingine wakiambiwa basi fanya utakavyo, aona kama ambaye amepewa ruhusa. Au kupewa ruhusa. Haya ni maneno ya makemeo makali sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama mfano wake, ili uelewe maneno kama haya yatumika, umemkasirisha yule uliyemkasirisha, pengine anayesimamia jambo lako, akakwambia fanya utakavyo, tutaonana alafu. Haimaanishi amekupa ruhusa kufanya utakavyo, bali amekutumia maneno makali sana, akasema i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir, kwa hakika yeye anayaona mnayoyatenda. Qala ash-shaykh muhaddidan wa mutawa'idan man yulhiduna fi ayatihi biannahu basirun bihim muttali'un alayhim. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala atuma makamio makali mno kwa wale wanaopotosha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, awatumia maneno makali na vitisho kuwa ayaona yale wanaoyafanya, awaona wao na yale wanaoyafanya. Wasayujazihim yawm alqiyamati ala maqtarafuhu min ilhadin fi ayati Allah, na siku ya kiyama atawalipa kwa yale walioyafanya katika kutaka kupotosha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili hufanya upotofu ili kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo, ukweli wa mambo ni kwa hakuna yeyote anayeweza kuzipotosha aya za Allah subhanahu wa ta'ala kafaulu. وختم به قوله كذلك كاختميش الله سبحانه وتعالى وهدجين قول yake إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، hakika hao wanaojadiliana katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya uthibitisho wowote uliowajia. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi, hawana vifuani mwao isipokuwa kutaka ukubwa tu na kibri. Kwa utakuta baadhi ya watu ajadiliana tu na ile haki inapomjia, si kwa kuwa ana hoja, basi tu kibri. Na mara nyingi huwa namna hiyo, ukamwona mtu aipinga ile haki ambayo iko wazi mpaka ukashindwa, kwani huyu haoni kama ile jambo liko wazi kabisa kuwa ni batil, batil ya wazi kabisa. Lakini kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho na kujiona, hayuko tayari kurudi nyuma na kusema kuwa hapa mimi nilikosea, usawa ulikuwa ni hivi, na hapa mimi nilikosea, ilikuwa usawa ni hivi. Yawezekana ile haki iko wazi kabisa kabisa. Wewe kwa mfano upate mtu akwambie kuwa mimi naitakidi kuwa yuko anayejua ghaiba si kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma akataje mtume katika mitume wa Allah au malaika.
Kisha ukampa aya ya Quran, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Hii aya nani ambaye iwatoka pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Katika hii aya hakuna anayejua ghaib la mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna mwingine anatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Wasemaje bwana kuhusu hii aya? Wajua kilichobakia ni kibri tu. Ama aya za Quran ziko wazi kabisa. Kuitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano ni ghulu, atuona hapa tulipo, ajua yote yanayofanyika huku. Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqin wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wako Madina na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wanafiki, amwambia wewe huwajui, sisi tuwajua. Sasa kuna baadhi ya watu aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe huwajui, sisi tuwajua. Wengine wajua maana hii aya? Mashia sasa maana yake ni kina Abubakar. Sasa hakuwajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kweli mmewajua nyinyi, amaimun ala bahaim, ndio nyinyi mmekuja kuwajua. Sasa ikiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai aambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya kiyama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akizungumzia wale ambao watakaozuiliwa katika haudh, atakapowatetea ataambiwa na malaika, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui kile ulichokizua baada ya wewe kuondoka, hujui wewe. Hao jamaa wengine wamezua hawa mambo ambayo wewe hukuwafundisha wakayafanya, wakazua katika dini ya Allah. Faqulu suhqan suhqan lilladhina baddalu wa ghayyaru ba'di, wawe mbali kabisa wale ambao wamebadilisha hii dini baada ya mimi kuondoka. Sasa wewe mpe hoja zote hizo ambazo ziko wazi khurafi, uone kama atakuelewa. Na huu ni mfano mzuri, yani haya ni katika masailul jahiliya. Tulisoma masailul jahiliya. Katika mambo ya kijahilia ni mpaka ile haki mtu yambainikia wazi, iko wazi kabisa, lakini aipinga kwa sababu ya kutaka ukubwa na kibri, sababu aona hili jambo sisi tumekulia nalo na watu waliitakidi liko hivyo. Sasa nitaanza wapi mimi kuambia watu kuwa ile itikadi mliokuwa nao nyinyi na baba zenu kabla hapo ilikuwa ni makosa, kwa sababu Qur'an yazungumza tofauti na vile sisi tunavyoitakidi. Jamani, nyinyi mshaona hata siku moja khurafi moja kufanya hivyo? Mfano, yani shekhe wa kikhurafi akaambiwa hii ni kosa, qala Allah qala Rasul, kisha akasema kwa sababu bwana kweli sisi tulikuwa tuamini hivyo, lakini kikweli jamaa hapa, jamani hapa tukosea. Ukimwona huyo mlete, njoo tuambie yule pale, anrudi nyuma akakubali. Ama wale awamu, alhamdulillah, yani wangapi katika watu ambao walikuwa katika mambo hayo wakapainikiwa na haki wakarudi katika haki. Ama wale walioshika khatamu, wale wanaojiona wale, ngumu sana, illa man rahim Allah. Sisemi kuwa haiwezekani, la, lakini ni nadra sana, na jambo nadra huwezi kulitumia kuwa dalili. Kwa in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi, hawa hawana vifuani mwao isipokuwa kutaka ukubwa tu, na wala huo ukubwa hawaufikii kwa njia hiyo. Fasta'idh billah, basi jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Ay as-sami'u li jami'il aswati, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia sauti zote, hakuna kinachopenya katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yusikia zote. Albasiru bi jami'i almar'iyat bi ayi mahallin wa mawdi'in wa zamanin kanat, Anayeona kila kinachoonekana mahali popote kule, sehemu yoyote, wakati wowote. Wa min dhalikum, na katika hayo anayoyaona Allah subhanahu wa ta'ala, ru'yatuhu wa ittila'uhu ala man yujadilu fi ayatihi liyubtilaha, kumuona kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kujua habari zake yule anayejadili au anajadiliana kutaka kuzibatilisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa amrun la yatimmu lahum wa laysu bibalighihi, na hili jambo hili pia wanalolitaka kubatilisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kulifikia, hawawezi kulifikia kabisa. Hii ni Quran, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile watakavyojaribu kufanya, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala awaonyesha watu ile haki. Yule anayemtaka katika waja wake akamwonyesha haki. Na wana mbinu, kufaru wana mbinu za kila aina kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbinu za ajabu zitumie. Lakini tizameni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyofanya katika ulimwengu. Uislamu kila siku wazidi kufahamika. Wa khatama bihi qawluhu wallahu yaqdi bil haqq. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akakhitimisha kwa hili jina Al-Basir katika kauli yake wallahu yaqdi bil haqq, na Allah huhukumu kwa haki. Walladhina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay, lakini wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hawahukumu chochote, hawana hukumu ya chochote. Inna Allah huwa as-sami'ul basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kuona. Qala wa fi hadha dalalatun ala anna al-ibadata haqqun lis-sami' al-basir. Na hapa katika hii aya kuna dalili ya wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye as-sami'u al-basir ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, asishirikishwe na chochote, kwa sababu yeye ni mwingi wa kusikia mwingi wa kuona subhanahu wa ta'ala. Qala alladhi lahu kamalu as-sam'i wa kamalu al-basar, yule ambaye ana ukamilifu wa kusikia na ana ukamilifu wa kuona subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-asnamu fa inna min dalail butlan ibadatiha annaha la tasma'u wa la tubsiru. Ama masanamu, katika dalili za wazi kuwa hawastahiki hawa kupelekiwa chochote katika ibada ni kuwa hawasikii wala hawaoni, hawasikii wala hawaoni. Watarahum yanzuruna ilayka wahum la yubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala akiyazungumzia yale masanamu, wajua ile sanamu likichongwa jito lintoka hivi, lakini hakuoni na wala hakusikii uzungumza nini. Na ndio maana Ibrahim akauliza watu, hali yasma'unakum tad'un, hebu niwaulize, yani nyinyi mwaitakidi ili mijiwe hii mlioichonga yawasikieni nyinyi mnapoomba, na nyinyi wengine mnaoombaomba maiti makaburini kule, yani nyinyi mwadhania wale wawasikia mnapoomba? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au wale waonufaisha na kuwadhuru. Ikiwa hawana haya yote, basi hawa hawastahiki kupelekewa chochote katika ibada, hawasaidii chochote. Na ukisema wanufaisha na kudhuru, tayari hapo umeingia kwenye nini? Kwenye shirk. Mama kana pengine useme basi mimi nawaomba lakini naitakidi kuwa hawanufaishi wala hawadhuru, lakini naomba kupitia kwao, bado pia uko kwenye shirki. Wayabuduna min duni llahi ma la yanfa'uhum wala yadhurruhum wa yaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa wakisema kufar Quraish, kuwa hawa watatuombea shafaa sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani iko wazi kabisa. Alafu dini ya mtume gani huyo nyinyi? Watu wa ajabu ajabu nyinyi. Mtume gani amewaambieni nyinyi kuwa mkiomba ombeni kupitia maiti? Mtume yupi? Ikiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa hakuwaelekeza yoyote katika masahaba kwenye kaburi la mtume yoyote kwenda kuomba.
Kupitia kwa kaburi la huyo mtume. Hivi alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumuonyesha mtume wake sallallahu alaihi wasallam makaburi ya mitume? Si angemuonyesha hili la fulani katika mitume, ujenga hapa ijengwe, na hili la fulani jenga hapa, hawaambie umma wako kitaka kuomba kwangu wafiki paka pitie kwa hawa, mfano. Bali sisi tuwaona kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akilaani kitendo hiki cha kujenga kwenye makaburi na kuweka makaburi ndani ya misikiti, ambayo haya mambo yafanywa na mubtadi'a. La'natullahi 'ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Walaaniwa bwana Mayahudi na Manasara wamechukulia yani makaburi ya wale watu wema katika wao ni misikiti. Sasa hapa yeye mwambie yule khurafi, mwambie angalia hii hadithi si yakataza hapa bwana. Wajua wale jamaa waambiwa vipi? Waambie sikilizeni vizuri bwana, hapa ansema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Nyinyi mshaona nyinyi Mayahudi na Manasara na misikiti. Wana misikiti ama na masinagogi na makanisa wale. Sasa hadithi iko vipi? Simufahamu. Yani amzunga yule mtu wake namna hii. Kwa hiyo Mtume swalla salam alikuwa hajui Kiarabu, eh? Hajui kama wale wana makanisa na masinagogi, eh? Ankosea aliposema wana misikiti, sio? Kisha ndio uje sasa tuchukulie kweli alichukulia msikiti, lakini masajid maana yake nini? Wewe wajua lugha wewe? Tu. Haya bwana mkubwa Arabi tuambie. Kadhaba fajara, wakawapoteza umma, wakawaelekeza katika kuabudu maiti. Kam minhum, mtu akiingia msikitini jikaburi kubwa limejengewa pale likatiwa na vitambara na nini, akiingia pale ndani, huyu si mtu wa kawaida tu, kumbe alikuwa muuzaji papa tu sokoni, hamna chochote kikubwa alikuwa nacho. So utasema alikuwa ni mfano, yani alikuwa ni alim na nini, alafu ikashuka aya ikasema hadha sami'un basirun dharun nafi'un, huyu yuwanufaisha yuwadhuru, kwa hivyo muombeni. Wapi wapi mmeambiwa wapi hayo maneno? Lakini subhanallah, kila siku watu wapotezwa tu kwa namna hii sana tena. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni as-sami'ul basir ndiye anayestahili peke yake kuomba na kupelekewa ibada. Qala ولهذا قال إبراهيم الخليل عليه السلام لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Mbona uabudu kitu ambacho hakisikii wala kioni wala hakikusaidii na chochote. وختم به قوله كذلك كختميش الله سبحانه وتعالى قولياك إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. حقيقة الله سبحانه وتعالى anakuamrisheni kuzirudisha amana kwa wenyewe. Na hii aya tumesoma katika tafsiri nafikiri juzi. Na mnapohukumu baina ya watu muhukumu kwa uadilifu. Hakika haya anayokuwa idhini Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri mno. Akasifu Allah subhanahu wa ta'ala sheria yake na yale anaoamrisha waja wake. Na wewe ukitizama utakuta kuwa sheria Allah yote ni nzuri. Na hii tulizungumza nafikiri wiki iliyopita, tuligusia kitu kama hicho, na tukasema kwa hakuna chochote katika sheria ya Allah ambacho Allah ameamrisha aweza kuja mtu mwenye akili akasema hili jambo lisingeamrishwa. Wala hakuna chochote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kimekatazwa aweza kuja mtu akasema hili jambo limefanya nini, limekosewa kukatazwa, lingeliamrishwa. Hakuna. Na wewe nenda kasome sheria ya Allah mwanzo, chukua tu mifano uizi. Waonaje uizi wewe? Kwa akili yako timamu, wachana na sheria ya Allah. Wewe unaona uizi kitu kizuri, na kitu kibaya, basi Allah amekiharamisha. Dhulma, kumwaga damu za watu ovyo ovyo, ni sawa hivyo? Si sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Kuunganisha kizazi, uonaje ni kitu kizuri ama kibaya? Kizuri, basi Allah ametuamrisha.
Kusaidia maskini, wasemaji kitu kizuri ama kibaya? Kitu kizuri. Allah ametuamrisha hiki. Kwa ukiangalia sheria ya Allah yote, hata kwa kile kichache unachokijua wewe Muislamu, utakuta kuwa hakuna la kheri isipokuwa Allah ametuamrisha, na hakuna la shari isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na shari kama hiyo, imma kwa ujumla ama kwa tafsiri. Na ndio maana chochote ambacho kina shari kikizuka kipya, hata kama hakikutajwa kwa jina katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, chaingia katika msingi mkubwa huu wa kuwa wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Na hapa ndio utakuta lile kosa la baadhi ya watu kuwa mtu akwambia marungi si haramu, wala marungi kidogo, akili zao si mzima. Akwambia kula marungi si haramu, ukimwambia kwa nini, haikutajwa katika Quran wala katika Sunna. Sasa wewe watakayetajwa marungi, itajwe brown sugar, kisha itajwe nini? Si Quran ingekuwa kubwa sana, ingelikuwa yatajwa kwa majina ya mambo. Yani ingeisha kweli, ingelikuwa kila siku kuzuka kitu kipya. Akili yako nzima wewe. Tosheka na msingi huu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila kilicho kizuri amekuhalalishia na kila kilicho kibaya amekuharamishia. Na ndio maana utamuona mtu yula marungi mpaka chooni, sababu haramu yajua yeye mpaka chooni, lakini hali ndizi chooni. Shona mtu ataingia chooni amekaa afungua ndizi yake mwenyewe polepole yuaila, lakini waweza kusikia huko chooni kwa kunani, jamaa apiga mgate huko, yuko mpaka chooni. Na ndio maana sigara pia utaona wakienda mahali wankatazwa, aingia chooni pale avuta sigara ndani ya choo, lakini hata siku moja umwezi kumwona nkatakata tufaha lake mwenyewe akaingia chooni amechutumaa pale, huku yuwapiga huku yuwatoa. Ushaona hii? Haiwezekani. Sababu hii ni tayibat, hii ni tayibat. Sasa hii akili tu yako wewe ya kuonyesha kwa sheria ya Allah ni kamili. Haiwezekani kuhalalishwa katika sheria ya Allah kitu ambacho kina madhara. Khabith haihalalishwi, haram haram. Na kila ambacho ni kizuri. Mimi niliwapa mfano mzuri, na wewe jaribu. Kwa nini mmoja ajaribu akaja akatuambia amefanywa nini? Ukipita mahali hivi kuna walevi hivi wanwa pombe, maana yako wengi mitaani, waite walevi hamjambo, kisha usikie enyi walevi. We mwanzo jambo la kwanza babako, utaanzwa na hivyo mwanzo, babako mlevi. Sasa mlevi kweli huyu mlevi yuanwa pombe yualewa, lakini hakubali kuitwa mlevi kwa sababu yuwajua hiki ni kitu kibaya, si kitu kizuri, hawezi kubali kabisa. Lakini enyi mnaoswali wasikia raha, tuswali kweli, sisi tuswali, sio? Enyi walevi, mlevi hakubali kuitwa mlevi. Wallahi alazim aweza kuwa amelewa chakari, apanda mlima akishuka mabonde barabarani, kisha dah, huyu jamaa mlevi. Wewe nani mlevi? Si wewe. Nani mwingine? Si wajiona unavyotembea, yamshi mukibban, aona kama ambaye mlima huko mara iwashuka. Wale walevi wanasikia waona hivyo, ndio tushangaa tunaona mtu yenda hivi, ardhi iko sawa sawa, lakini unaona yenda hivi mara chini. Uwe ule ulevi wamfanya aone kama kuna mawimbi, kama ambaye kuna mawimbi, kuna mabonde. Sasa lile bonde likiwa kubwa, lile jaribu kupanda la mgota, kumbe ni kitu sawa tu, kwa sababu akili yake imekosa tawazun. Allah subhanahu wa ta'ala akasema haramu, iache nayo. Kilikuwa ulevi watu wa leo hapa, sijui tungelikuwaje hapa. Hebu fikiria, ushawahi kutasawar kitu kama hiyo? Ingelikuwa watu waruhusiwa kulewa, watu wangeishi vipi yani? Waarabu walikuwa walevi, walevi kweli kweli katika jahilia. Wewe soma katika sababu ilivyoshuka aya, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Watu wako huko waendelea na mambo yao, aya yashuka, waambie ishashuka aya ya kuharamisha, mwaga ya mwagwa. Madina ikajaa pombe ya mwagwa yote, mwagwa ya mbali. Intahaina, intahaina, tushakoma ya Rabbi, tosha, hatunui tena.
Watu walikuwa wakilewa, lakini alhamdulillah sheria Allah ikaja ikawaokoa, ikawatoa katika ule ujinga waliokuwa nao. Kwa sababu wewe angalia ile hali ya mtu anapokuwa ule ni wazimu umeununua, kama umeazima wazimu ukautia kichwani, atakuwaje mbele ya watoto wake? Nyi mshaona hawa ambao walewa na mtoto wake aona haya kusema mtu huyu mbabangu, huyu mbabangu, aona haya. Kwa nini? Mtaani pale akipita ajikojolea, ajisaidia haja kubwa pale pale, huku yuwapita watoto pengine wacheza mpira na mtoto wako pia acheza mpira na wao, wamuona yule mtoto ajifanya sikia mkojo, huyo akimbia, kumbe amuona babake, wajajua wazi wale wenzake watamchezea, atasikia uchungu mbabake. Ah, tuyawate tu. Kama we huna akili ya kufikiria hayo basi. Lakini alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala sheria yake ameweka ndani yake masalih ya kila aina. Ndio maana akaisifu inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Wa hadha madhun min Allah liawamirihi wa nawahihi. Katika hii aya Allah asifu maamrisho yake na makatazo yake na sheria yake. Lishtimaliha ala masalih ad-darain wa daf'i madarihima, kwa sababu sheria ya Allah imekusanya ndani yake maslahi ya dunia na akhira, na ndani yake imekusanya kuzuia madhara ya dunia na akhira. Lianna shari'aha, kwa sababu aliweka sheria hii as-sami'ul basir, ni yule mwenye kusikia na kuona, alladhi la takhfa alayhi khafiyatun, hakuna kinachofichikamana naye. Waya'lamu min masalihi al-ibadi ma la ya'lamun, na ajua katika maslahi ya waja wake yale ambayo hawayajui. Allah yajua maslahi ya waja wake yale ambayo wao hawayajui mengi tu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Na ushahidi ni hizi kanuni walizozitunga watu. Hizi kanuni zilizotungwa na watu zaonyesha wazi kuwa binadamu hajui kinachokuwa na maslaha na yeye kabisa. Sikia mtu ameua, sheria ya Allah ni kuwa huyo amemuua mwenzake na yeye pia alipizwe kisasi auawe. Haki za kibinadamu. Sasa yule hana haki ya binadamu yule aliyeuawa. Haki za kibinadamu zasema haturuhusu tena kuua, kwa hivyo afungwe miaka mingapi? 18, sio 18, sio ngapi. Kisha miaka 18 yenyewe usiku hesabiwa siku na mchana siku, ishakuwa 9. Kisha kuna msamaha mkubwa, aketi pale akafanya fanya hivi, akishtuka miaka 5 tosha toka, arudi enda kufanya nini? Aenda kuua tena, sababu jambo lake kama jambo la kawaida. Si ajabu yuko kule ndani apeleka amri tu, hapa bwana, fanyeni huyu, fanyeni huyu, fanyeni huyu, fanyeni huyu kadha, aendelee na mambo yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, kuna uhai bwana, pamoja na kuwa auawa mtu, lakini kuna uhai. Mtu akamuua mwenzake kisha mkaitwa njoni njoni njoni, unaona huyu hapa amemuua kwa ushahidi huo. Haya, funikwa kichwa, ainamishwa pale, afanywa kama habhab habhab ala saif, shwah, muona kichwa chazunguka kama mpira hivi. Wallahi nakwambia wewe, ukiona mandhari hiyo, ukiona hiyo mandhari, wacha kusema utafikiria kuua pale ulipo pale. Mimi nawaambia ni ukweli ya mambo. Wewe nenda, ukienda Saudia inshallah kujalia kule zile sehemu zinazofanywa hadi, nenda, maana ile ni sheria ya Allah, nenda kaangalie. Utatoka pale mfunga mkono nyuma hivi, waogopa labda nitamgusa mtu nitamuua, waogopa hata kumgusa mtu. Ndio uhai sasa uliobakia. Siku nyingine mtu mwingine akifikiria tu kuwa mimi ni uwe, akumbuka mkiua alafu mimi nitafanywa vile na mimi nitauawa. Ndio ukaona kwa enea amani kabisa. Leo hata katika yani statistics zile za kufara, mji namba moja kabisa, sijui kama ushabadilisha, mji namba moja kwa amani duniani umekuwa mji wa Madina, Madina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amani wakati wowote waweza kutembea, haitokei uhalifu wakati wote.
Kabisa, hakuna uhalifu aina yote unaonekana pale. Kama dhambi mtu afanya zake huko, lakini yani kumfanyia mwenzake uadui barabarani, kushikana makabari, hamna kitu kama hicho, kwa sababu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah yuwajua kilicho na maslaha na waja wake, yeye ndio yuwajua nyinyi, amewaumba yeye, yuwajua kila kitu kuhusu nyinyi. Lakini mwanadamu mkaidi, ajione yeye ni mjuaji. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ndiye aliyekuumba wewe, ajua kila kitu kinachohusiana wewe, akujua kila kitu ya mwanadamu, kipi kina maslaha na wewe, kipi kina madhara na wewe. Na ndio hapa akaisifu sheria yake. Qala wa fi dhalika aidan targhibun fil wafa'i bidhalika wa tarhibun min adami alwafa. Na hapa ndani pia kuna kuhimizwa katika mtu kutekeleza, kufikisha amana kwa wenyewe. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Na kadhalika kutishia, ikiwa ile amana hutoifikisha, jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni samian basira, asikia na yuwaona yale unayofanya. Wa khatama bihi qawluhu, kadhalika akakhitimisha kauli yake, wa aqimu as-salata wa atu az-zakah, simamisheni sala na mtoe zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika khairi mtakikuta mbele ya Allah. Hakupotei kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah bima ta'maluna basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuyaona yale mnayoyafanya. وهذا فيه وعد منه سبحانه ألا يضيع عنده شيء من أعمال الخير التي قدموها لأنفسهم. Na hapa katika hii aya kuna ahadi kutoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakuna kitakachopotea chochote kile katika amali za khairi alichokitanguliza mja kwa ajili ya nafsi yake. Wa annahu basirun bihim wa sayuthibuhum ala dhalika adhima athawab, na kuwa Allah yuwaona yale wanayofanya na atawalipa malipo makubwa kesho akhira. وبهذه الأمثلة يعلم أن استحضار العبد لكون الله سبحانه بصيرا به مطلعا عليه يفيد فائدة عظيمة في جانبي الترغيب والترهيب. Asema kwa mifano haya aliyotoa, na mifano iko mingi, hufahamika kuwa mja kuhudhurisha ndani ya nafsi yake kuwa Allah ni mwenye kuona, ni mwenye kumuona, ajua hali yake. Hili lampa faida kubwa sana mja kama huyu katika upande wa targhib, kumuhimiza kufanya khairi, na tarhib, kumuogopesha yeye kufanya shari. Kama huwa wadhihun fil amthilati almutaqaddima, kama ilivyo wazi katika mifano iliyotangulia. فإذا أحسن العبد في عبادته لربه ومجانبته لمعاصيه مستحضرا رؤية الله له واطلاعه عليه فهذا مقام الإحسان. Kwa yule mja yule anapofanya vizuri katika ibada yake kumwabudu Mola wake mlezi kwa kujiepusha na maasi, na anapojiepusha na maasi na huku amwabudu Mola wake, ahudhurisha kule kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah aijua hali yake, basi hii ndiyo daraja ya ihsan. Hii ndiyo daraja ya ihsan. Sasa yofikia hivi, wa huwa a'la maqamati ad-din, na ndiyo daraja ya juu kabisa katika dini. Kama qala alayhi salatu wassalam fi bayani haqiqati al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mtume salama akibainisha uhakika wa ihsan asema ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, yani ile hofu na istihdhar alqalb unaokuwa nayo ni kama Allah yuko mbele yako wamuona, na hii daraja iko juu sana. Basi ikiwa huwezi muabudu ukiwa wahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona, watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Na hii ni jambo la muraqaba, ibada hii kuhisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akuona yale unayoyafanya. Wa kam min shakhsin, sema ni wangapi wangapi katika watu, kaffa an muqarafati al-ma'asi wa ghashiyani adh-dhunub listihdarihi ru'yat Allah lahu, Wangapi katika watu wamewacha madhambi, wamewacha maasi kwa kuhisi kuwa Allah yuwaona? Wangapi? Wangapi? Yani wakajijua hili jina na likafika ndani ya nyoyo zao, wakajua maana yake, wakahudhurisha kuwa Allah yuwaona, akawa yuwataka kufanya jambo pengine hakuna anayemuona, lakini akaona haya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona kile anachokifanya. Qala Ibn Rajab rahimahullah, Ibn Rajab al-Hanbali yasema, ana risala Ibn Rajab inaitwa Sharhu Kalimati al-Ikhlas, nzuri ndogo tu, na mashaikh wa ahli sunna muasirin wengi wameisherehesha risala nzuri sana, Sharhu Kalimati al-Ikhlas. Asema Ibn Rajab, راود رجل امرأة في فلاة ليلا. Bwana mmoja, sio nitumie lugha gani ieleweke, alimtongoza mwanamke kumtaka aingie kwenye uchafu jangwani huko mbali kabisa, hakuna watu, wakati wa usiku. Faabat, yule mwanamke akakataa. Faqala laha, angalia mijitu miovu hiyo, kumwambia ma yarana illa alkawakibu, hakuna kinachotuona isipokuwa hizi nyota zilizoko juu yetu. Qalat fa aina mukawkibuha, yuko wapi yule aliyeziumba hizo nyota, yuwapi? Ikiwa hizo nyota zatuona, je, aliyeziumba hizo nyota? Hujui kama tuona aliyeziumba hizo nyota. Na hii ni kama kisa cha Ibn Umar radhiallahu anhuma, na yule kijana alikuwa akichunga wanyama, akataka kumjaribu uaminifu wake, akamwambia muuze huyo mmoja. Mwisho akamwambia muuze, mwenye hizi mbuzi na kondoo hawezi kujua. Yule kijana akamwambia wa aina Allah, na Allah yuko wapi? Nitakwenda kujibu nini mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akamnunua yule mtumwa akamwachilia huru. Qala kalimatan a'taqathu fi dunya, ansema neno ambalo likawa ni sababu yeye kuachiliwa huru duniani. Wa arju Allah an yu'tiqahu minan nar yawm al-qiyamah, na mimi natarajia kwa neno hili alizungumza Allah atamwachilia huru na moto siku ya kiyama. Kwa huyu mama akamwambia fa aina mukawkibuha, e ala yarana, je hatuoni? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumza lile tukio lililotokea la Abu Jahal kutaka kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwenye Al-Kaaba, katika yale maneno makali aliyomwambia akasema, alam ya'lam bi anna Allah yara, alam ya'lam bi anna Allah yara. Yaraiti hii aya mtu akaiweka kila wakati ikumbuke. Alam ya'lam itakukataza na mengi sana. Kila ukifikiria jambo, alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui huyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Na ndio maana utaona hata awamu mtu akidhu yule hajui kuwa Allah yuamuona vile anavyofanya bwana. Maki jambo la ajabu sana ikiwa wajua kuwa Allah yuakuona yale unaoyafanya na ayajua unaoyafanya na atakulipa siku ya kiyama, kwa nini ufanye basi vitu? Wakafa bihadha zajiran wa radian, yatosheleza kule kukumbuka kuwa Allah yuakuona ni jambo litakalokuzuia, ni kama la kukemea na kukusuta wewe, yani ni masuto ya kutosheleza ya kumfanya mtu kujiepusha na maasi. Hilo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir. Biidhnillah, insha Allah, Allah akitupa uhai na uzima, katika kikao kitakachokuja tutazungumzia jina la Al-Alim. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.